Neema ambayo sisi hatuna tena, sisi wa Kristo, ni wakati wa chakula. Neema ya Mungu haipo. Kutaka kumjua mtu Mkristo ana neema ya Mungu au hana, ni wakati wa chakula. Hiyo neema hatuna kabisa kwetu sisi na hata wa nje. Hiyo neema imepotea. Muombe Mungu atuongezee hiyo neema. Lakini kitu cha pili ambacho hatuna, hatujui kwamba Yesu anaweza kutusaidia wakati wa majaribu mazito. Yaani hiyo neema sisi hatuijui, aidha kwa kumtumia mtu mwingine au kwako wewe mwenyewe. Somo limetukumbusha kwamba sisi tuna neema kubwa sana. Nilikuwa Dar es Salaam wakati nikisoma diploma pale, nikakutana na mzazi mmoja analalamika, mtoto wangu ni mwizi. Nikamwambia, ni mwizi, kwa hiyo nataka aache wizi. Nataka aache wizi. Nikamwambia ni rahisi, tumuombee Mungu mtoto wako amuibie Mkristo aliyeokoka. Huyo Mkristo aliyeokoka atamwambia Yesu kwamba nimeibiwa, hataenda mahakamani, huyo mtu ataiba tena. Na kweli akafanya vituko vituko, akafanikiwa kuiba kanisani. Kule kanisani wakasema tu ngoja tumuombee. Kesho na kesho kutwa akaenda kusomea uinjilisti. Ni mwinjilisti kule Dar es Salaam, nimeambiwa sasa hivi. Hivi mnafahamu kwamba neema ya Mungu tulionayo ni kubwa, inaweza kugeuza vitu. Kwa hiyo tumuombe Mungu sana atupe hiyo neema basi iwe kwenye sehemu ya maisha yetu. Tuna neema kubwa. Hata wale wa dini nyingine wanasema kama Mkristo akijua neema iliko angegeuza dunia. Lakini sisi hatujui kama tuna hiyo neema yetu kweli. Tunateka kama ni kitu tu cha kawaida tunacho. Tukisikia kuna huduma kule unaenda. Ukisikia kuna maombi kule unaenda. Na sasa hivi kuna vitu vinaitwa visaidizi. Neema ya Mungu haijatufundisha kutumia visaidizi, imetufundisha kutumia neno lake. Tukitumia visaidizi ni tunatumia uganga wa kienyeji. Ni wachawi wanaotumia Biblia. Na wale wanaotumia vitu vya visaidizi, labda mko hapa, neema ya Mungu iwasaidie. Wale watu nakuta ni wabishi, wameokoka kuliko Biblia. Yaani ukimwambia hiki kitu hakifai, anasema huyu ndo wewe ndo ufai, wewe hujui. Kwa neema ya Mungu tunajifunza leo itusaidie kubadilika. Sasa hivi tumekuwa walevi sana wa maombi ya Jumatatu, Jumatano, huu asubuhi asubuhi. Sio maombi ya kufanya asubuhi asubuhi, tunaenda kwenye maombi asubuhi asubuhi, tukirudi kwetu sisi ndio tunalalamika. Hiyo neema ambayo tumeipata basi tuitumie kwa nidhamu. Sasa nidhamu tena hakuna tena. Kwa hiyo Mungu atusaidie. Somo limetukumbusha, ni somo zuri. Mungu awabariki.